Kwa jina naitwa David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Momba. Nimesikia kwamba Mahakama Kuu iliamua mara ya mwisho kwamba sasa wakurugenzi kusimamia uchaguzi ni kinyume cha katiba, na kiukweli hiyo ndio moja ya ajenda kubwa ambayo upinzani imekuwa nayo. Na binafsi ninaunga mkono kwamba wakurugenzi hawapaswi kusimamia uchaguzi kwa sababu moja ya sababu kubwa ambayo ilipelekea ile kesi kupelekwa mahakamani kwa kipindi cha sasa hivi ni kwamba idadi kubwa ya wakurugenzi wa sasa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tofauti yake, kuna watu wamekuwa wakijenga hoja kwamba wewe mwenyewe Silinde umetangazwa na mkurugenzi ambaye alikuwa CCM. Kiukweli ni kwamba wale wakurugenzi wa kabla ya baada ya uchaguzi mkuu huu wa sasa, wengi hata kama walikuwa na vinasaba vya CCM havikuwa vile ambavyo vilikuwa vinaonyeshwa moja kwa moja. Na ndio maana wakurugenzi wote walitokana na wale watumishi ambao walikuwa mle ndani. Yaani mtu anakuwa mtumishi, afisa utumishi, anakuwa mhasibu, sijui DT kwa muda mrefu, baadaye anapata uteuzi wa kuwa mkurugenzi. Sasa hao watu wa sasa hivi tuna wakurugenzi wasiopungua zaidi ya 80. Wengi walishindwa kura za maoni za CCM ndio wameteuliwa kuwa wakurugenzi. Sasa bahati mbaya sana kulikuwa na ile kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais kwamba wewe mkurugenzi nikulipe mshahara, nikupe gari, nikupe nyumba, alafu mtangaze mpinzani. Sasa ile ilileta zaidi mshtuko na kiukweli hiyo ndio ilitufanya sasa tukaogopa kwamba sasa tunakoelekea ni wapi.
Kwa hiyo mnataka asimamie nani?
Kwa hiyo mimi ni sisi ambacho tunakisema ni kwamba kwa sababu jukumu hili linapelekwa kwenye tume na tume ndio itaenda kufanya hiyo kazi.
Nani asimamie uchaguzi?
Kwa hiyo kitakachofanyika baada ya hapa ni kwamba tutabadilisha sheria na tume itatafuta watu ambao watakuwa na uwezo wa kusimamia huo uchaguzi kama ambavyo walifanya mwaka 1995.
Yenu nini?
Hofu yenu ni nini?
Kwa sababu wakurugenzi hawa walitenda haki mara ya kwanza.
Kama walitenda haki na mmeshinda mahali pengine, hofu yenu nini?
Naomba utofautishe wakurugenzi wa mwaka 2015 na nyuma na wakurugenzi wa sasa. Wakurugenzi wa sasa ni wale walioshindwa kura za maoni za CCM, sio wale wa nyuma.
Kwa hiyo mnataka wakurugenzi watakao wapendelea?
Sio wakurugenzi watakaopendelea wanachama, ni wale wakurugenzi watakaofanya kazi kwa kuhakikisha nchi inakuwa na maslahi sawa.
Silinde anasema kwamba wakurugenzi hawa wametokana na Chama cha Mapinduzi. Hebu tusaidie kujibu hii hoja. Je, hoja yao ina mashiko?
Mpe shike mwenyewe.
Nataka
Hivi hapo. Mimi naitwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, jimbo la Mtera. Hoja zinazolalamikiwa na upinzani ni hoja ambazo hazina mashiko kabisa. Ni joto tu la uchaguzi limepanda. Kwa hiyo lazima unapokuwa na timu bora inapambana na timu ambayo ina mazoezi kidogo, lazima timu yenye mazoezi kidogo imlalamikie refa na nini. Hivyo vitu tumevizoea. Kwa hiyo huwezi ukawapata Watanzania ambao hawana chama kabisa, ni ngumu. Kwa hiyo wanaposema sijui kuna wakurugenzi fulani walikuwa wana CCM, kuna ukurugenzi wana CCM wana haki ya kuajiriwa, wana CHADEMA wana haki ya kuajiriwa, vyama vyote wana haki ya kuajiriwa, mradi awe na sifa zinazotakiwa tu. Kwa hiyo hatuna Watanzania mahali pengine ambapo tutawaazima ili waje wasimamie uchaguzi. Kwa hiyo wawe na imani tu kwamba wakurugenzi watatenda haki, na wakurugenzi ni sehemu ya serikali, na nina hakika waliwahi kuwatangaza na wataendelea kuwatangaza watakapopata kura za kutosha. Kauli siwatie, ile ni kauli ya kocha. Nimesema kocha siku zote lazima aandae kikosi chake na akiambie pigeni magoli 8 mpaka 10. Kwa hiyo wao wasimwangalie kocha wetu anafanyaje. Kocha wetu anaendelea kutekeleza majukumu yake, lakini na hakika kabisa uchaguzi utakuwa mzuri na Watanzania watafurahia game.
Shauri limepelekwa mahakamani na nyinyi ndio watunga sheria. Je, shauri hili likija hapa bungeni, wewe kama mbunge utakuwa na mchango gani na maamuzi?
Sisi tunangojea, tumemsikia mwanasheria mkuu wa serikali ameeleza juu ya serikali kukata rufaa, lakini itakapofika mahala serikali imeridhika na uamuzi, itatungwa sheria mpya ya uchaguzi ambayo kila Mtanzania, wasije tena wakalalamika, kila Mtanzania atakuwa na haki ya kuteuliwa kwenye hiyo tume. Kwa hiyo watakuja wakija kunikuta na mimi nimo, wasiseme huyu hastahili. Sisi ni Watanzania jamani, na kazi zenyewe ndio hizo hizo, sasa tutampa nani? Kwa hiyo wawe na imani kabisa kwamba Watanzania ndio tutakaosimamia uchaguzi wetu wenyewe. Hatuwezi kuomba refa toka nje.
Ushauri wako, je, unafikiri mfumo wa uchaguzi na usimamizi ungependekeza ungekuwaje?
Ukiniambia mimi moja kwa moja nitakwambia mfumo mzuri ni ule wa wenye serikali kupanga watu wazuri kusimamia uchaguzi ili waweze kuamua vizuri, watu wenye uzoefu. Hatuwezi kuchukua tu watu kutoka huko, tunachukua watu barabarani kuja kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo na hakika kwa wakurugenzi mimi bado nilikuwa naunga mkono, kwa sababu wakurugenzi ni watumishi wa serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.